Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، ويرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه السميع مجيب الدعوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kutoa shukurani za dhati kutoka kwa kiongozi wetu, imamu wetu, kutupa nafasi kama hii, nafasi ambayo ni kubwa ya kueleza historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wenye masikio wamesikia na wale ambao kwamba wenye mashikio wamekosa. Mimi napenda kueleza tu pointi fulani kwa sababu haya ni masuala ya kielimu. Inafika mahali watu kwa mambo madogo kama haya yanaonekana ni ajabu katika huu Uislamu. Tumeona safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hakika ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka katika Baitul Maqdis, yaani Palestina, kwa ushahidi wa Surat Israi inaonyesha safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swadiq, ni kweli ilikuwepo. Sasa kama wewe utakuja kupinga, basi utampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari ilikuwepo, tena alimpeleka kwa muda kidogo tu katika sehemu ya usiku, lakini pia alipofika katika Baitul Maqdis, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipandishwa mpaka katika mbingu ya saba mpaka kwenda kupewa ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ni hizi swala tano. Lakini pia na zawadi mbalimbali alizopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alipewa Suratul Fatiha kama zawadi kwa umma wake. Lakini pia kuna neno alilopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukupewa umma wowote, ni lile tamko la kusema tunapofikwa na msiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo hii ni zawadi ilikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ushahidi gani? Nenda kaangalia katika Suratul Najm Hiyo ni habari ya kupandishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Hizo ni habari za kupandishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna mambo ambayo kwamba tunayafanya ambayo hakuyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi tulivyokusanyika, kuna watu wanapinga. Lakini je, kama Mtume hakuwakusanya watu, habari hii tulijua vipi? Lazima hapo usimame ujiulize. Angalia katika vijana walivyokuwa wakipita baada ya Mtume kupelekwa katika safari yake, alirudi, lakini katika wale watu wake wa karibu akiwemo Abu Jahali, ilikuwa ni kawaida yake kumuuliza, ewe Mtume, leo una jambo? Kwa sababu Mtume alikuwa na mambo mengi, analetewa wahai, anaeleza. Basi walikuwa wanashangaa, huyu ni mtu gani, mtu wa ajabu. Na hiyo safari aliporudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimuuliza, je, hivi leo una jambo? Bwana Mtume akasema, nina jambo. Jambo gani? Nimepelekwa kutoka Maka hadi Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Basi inabidi watu washangae, kumshangaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine walikuwa wameshika vichwa vyao, wengine walikuwa wakipiga mikono kwa mshangao tu, kumshangaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tukijiuliza, Mtume hakufanya jambo hili kuwakusanya watu, kuwaeleza jambo kama hili? Bwana Mtume alifanya, na ndio tunavyofanya hivi, tunaeleza. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanaopinga mambo kama haya wanataka watu wabaki kwenye ujinga, wanataka watu wabaki kwenye ujinga, wasifahamu yale ambayo kwamba aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama hufahamu jambo, waulize wenye kufahamu. Ndugu zangu Waislamu, pointi zangu hizi tatu zinatosha. Safari ya Mtume ardhini, Suratu Isra, lakini pia kupandishwa mbinguni, Suratu Najm. Lakini habari ya kukusanyika kama hivi, je, inafaa? Bwana Mtume aliwakusanya watu walipomuuliza, je, kuna jambo na leo? Bwana Mtume akasema na jambo. Jambo gani? Nimepelekwa. Si unaona nani anasema hapa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unakuja kupinga, unaleta elimu ambazo kwamba ni mpya. Hayo hatutakubali, bali tuendelee na kuyashika yale ambayo tufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna ujadidu lakum tahiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Waislamu, nafasi hii ni ya shekhe wetu mudiru Markaz Sayyidina Sheikh Hashim. Tunakuomba uje uzungumze na waumini wa msikiti huu na wale ambao wametoka maeneo ya kata yetu ya Kirumba. Inshallah tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Kwanza kabisa niwashukuru na niwapongeze Wanashamsia kwa kudumisha uradi wenu huu, kwa sababu Mtume alisema man lam yakun lahu wirdun fahuwa kiridu, mtu ambaye hana uradi ni nyani. Sasa nyinyi mmedumu na uradi wenu takriban miaka kadhaa, tunakuja hapa kuja kukumbushana. Kwa hiyo inshallah niwapongeze imamu, shehe wa kata na wazee wa msikiti wote na kamati nzima. Mwenyezi Mungu atawalipa, atawalipa. Safari tumeelezwa, labda ni kujazia jazia tu kidogo kama alivyosema, na wengine hawakuwepo mwanzo, wengine ndio tulikuwepo mwanzo mwisho. Sasa ni yale yale tu, Na hawa ambao tuko sasa hivi tunakumbusha, tunarudia kwa kifupi, safari ina mafunzo yote yaliyoko hapa duniani ya Uislamu wote kwa ujumla. Yaani haya mambo yote yanayofanyika ndani ya Uislamu, hiyo safari hiyo ukikaa ukatulia, imekusanya yote vizuri sana. Mfano, mwanzo pale msomaji alipotuanzia mwanzo pale, alianza mtume kuja kuchukuliwa na Jibrilu na kwenda kufanyiwa usafi. Nini tunajifunza hapa? Tunajifunza unapokuwa unataka kwenda kwa mheshimiwa, basi nenda ukiwa nadhifu. Funzo la kwanza, hata mtume anatukumbusha, anatuambia unapotaka kwenda kumtembelea ndugu yako, jitahidi basi uwe nadhifu, uende msafi. So unafika mpaka tena ndugu yako anaona aibu kukupokea. Hebu nijitahidi jitahidi, hata kama ni kuazima kashati na unaazima uende safi. Sasa kwa sababu huyu jamaa alikuwa anapelekwa kwa sehemu ya mheshimiwa, lazima aende yuko safi vizuri. Kwa hiyo tunajifunza usafi ni sehemu yake. Siku moja Imam Shafi yeye katika huu usafi aliugeuza kidogo tena, haya tuliyozungumzia ya usafi, Imam Shafi aliyageuza katika baadhi ya maeneo, aliyageuza. Alialikwa kwenye walima wa harusi. Imam Shafi alipofika, basi alipoamua kwenda, aliamua kuvaa manguo mabaya mabaya, yani yale manguo ya hovyo kabisa. Basi akaenda akafika, kufika getini, kwa sababu aliyokuwa amealika amefanya ile ule wa walima ni mtu mheshimiwa. Alipofika getini, Imam Shafi alirudishwa na yule mlinzi, wewe toka toka toka, fanya nani nani, arudi. Aliporudi basi alichokifanya alienda kuchukua yale majoha yake ya thamani ya hali ya juu. Alipofika getini tu, Sheikh, karibu karibu bwana, karibu ingia, karibu ingia. Akaingia. Sasa ilipofika wakati wa karamu ile chakula, basi alivua yale majoha yake, alipoletewa sahani akawekea pale. Wakawa wanamwambia Sheikh, mbona ule? Anasema haya ndio mmeyaalika haya, acheni yale sasa, haya majoha. Sheikh, sijui unanielewa. Acheni majoha yale. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa kama ni umeandaa chakula waandae watu wale wenye njaa. Sasa unaandaa chakula alafu nawaita watu tena wenye kejeli, wanakula wanafanya hivi hivi, waita kwenye chakula, waita wale ambao kwamba akikutana na mfupa haoni ni mfupa.
Sallu ala nabi.
Sasa unaandaa chakula alafu unaita watu wanakuja tu kukashifu sahani zenyewe za plastiki, ametuita. Watu wengine hata ukimwekea chini anagonga tu. Sasa unaandika watu. Kwa hiyo kwenye chakula uandae wale wanaostahili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii tunajifunza, baada ya hapo analetewa usafiri, usafiri ambao kwamba ni wa ajabu sana kama tulivyoelezwa. Sasa tunajifunza nini? Hii ni safari, na kwenda Maka kwenda Madina na yenyewe ni safari, lakini kwa nini Mungu hakumpa mtume usafiri wa kwenda Maka, kutoka Maka kwenda Madina kama alivyompa usafiri wa kwenda mbinguni? Nini tunajifunza hapo? Tunajifunza usikariri maisha mamoja, usikariri leo sio jana, na jana si leo, na leo si kesho. Safari ya kwenda Miraji ile ni yenyewe, ya kwenda Maka kwenda Madina ukomae na vumbi na ngamia. Maana yake tukae kwamba kama mwaka jana tulisoma Miraji, Ilitupa natija gani? Tumenufaika nayo nini? Tumebadilika nini kwa kisomo cha mwaka jana? Na mwaka huu tayari, huu ni mwaka umeisha. Ni mwaka umeisha wa miraji kwa hapa Shamsia. Jamani, tumekamilisha mwaka ambao uliokuwa mwaka jana, sasa hivi wenzetu hawapo. Sasa sisi tunajifunza nini? Kwa hiyo mabadiliko yapo, usikariri hilo hilo la mwaka jana, si la mwaka huu, usikariri. Mungu alikuwa anaweza hata usafiri wa kumtoa Madina kwenda Maka ampandishe tu brako pap, fumba na kufumbua, lakini hakuna. Kwa maana tena huku anafuatiliwa na maadui na huku anakosokoso kupigwa, na mpaka jamaa anagongwa na nyoka ndani ya pango, anajificha ndani ya pango siku tatu. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba tusikariri maisha, maisha usikariri hayo hayo, zinabadilika. Sisi wakati tunaanza shule tulikuwa tunaingia shule tuna miaka 10, wengine 11, wengine 12. Sasa hivi vinaingia shule darasa cha awali miaka 2 na kana perform vizuri. Sasa usishangae huko labda vinaweza vikaanza kuingia vina mwaka mmoja huku tunakoelewa. Kama zama za kina Nabii Allah Hudi huko nyuma, mtu ilikuwa kubalee ni miaka 200, mpaka ufikishe miaka 200 ndio unabalee. Yaani hapo ndio umebalee, ndio ujipange sasa kutafuta kuoa ni lini. Kwa sababu hao ni watu ambao walikuwa wanaishi miaka 600, miaka 900, kwa hiyo 200 ndio balee. Kwa hiyo tusikariri nini? Maisha tunafundishwa kuandaliwa safari. Haya, safari yenyewe ameandaliwa, amefika sehemu, Mtume akachukuliwa maji, akajazwa imani, yakini na Uislamu. Imani, yakini na Uislamu. Na ndio vitu vinatusumbua sana hivi. Kuwa na yakini kwamba riziki yako ni yako tu, huyu bwana hawezi kuichukua. Hasan Busiri anasema yeye alivyotambua kwamba riziki yake hakuna wa kuila, hakuhangaika tena. Alipopata yakini kwamba riziki yake hakuna wa kula mwingine, ni yeye tu, hakuhangaika tena. Na ndio maana mwalimu wetu ndege, ndege ndio mwalimu wa binadamu, ndio katufundisha hata kuzika, si ni kunguru au mwalimu wa kunguru ndio katufundisha, ndio mwalimu wetu. Ndege ni mwalimu wetu kwa kila, yani kama ni matunda, ukiona tunda linaliwa na ndege, wewe ukila haudhuriki. Na kama ndege tunda hilo hali, na wewe ukila unakufa. Kwa hiyo ndege ni mwalimu, yeye anatoka asubuhi kutokana na tawakuli iliyokuwa ya nguvu na yakini ya nguvu aliyojazwa moyoni mwake, anatoka asubuhi, hana chochote, hana jembe na hana nini, anaenda analima na anashiba na anarudi yuko vizuri. Lakini wewe na mimi tunahangaika, tunababaika na Mungu, wakati Mungu ameshaahidi wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote hapa ardhini ila kwa Mwenyezi Mungu riziki yako ipo. Tengeneza tu sababu basi za kuipata hiyo utaipata, lakini tumewekewa tu ni sababu, angalia sababu. Safari inaenda katika kutufundisha maisha yetu. Baada ya mtume amepewa usafiri huu, amejazwa yakini, inafikia huyu mnyama anakataa. Yule mnyama alikuwa hakatai pale, msomaji alisema alikuwa anakataa. Yaani pale yule mnyama alikuwa anapata shida, ni namna gani huyu bwana atakayempeleka mpaka riziki, yaani kwamba kutokana na heshima yake nitampeleka peleka vipi mpaka nimridhishe huyu mheshimiwa. Kwa hiyo ni nini tunajifunza hapa? Hapa tunajifunza kwamba haya madaraja yapo tu kama yuko imamu basi wewe rizika kuwa maamuma, ni ndio hivyo, ndio maisha yayo yalivyo. Lazima awepo mbora na lazima awepo wa chini. Kwa hiyo lazima urizike, hiyo ni hali ipo. Na sasa wewe fanya mfano, wote tu maimamu, haya ndio nini hapa? Haya wote tu na gari basi, na haya nani ataziba pancha? Wote tuna gari. Ni nani wa kuingia uvunguni akafungua tairi ya mwenzake azibe pancha? Na waheshimiwa wote. Haya wote tu matajiri, choo kimejaa, nani aenda akazibua?
Wakati kuna mtu ambaye yeye yupo, yeye anakaa anasema bwana, kazi zimekuwa ngumu, yani hao watu sijui hawajisaidii, bwana vyoo havijai. Na akipata, ukimpa hiyo kazi anasema alhamdulillah, leo nimepata kazi. Kweli kazi ya kuzibua choo ni kazi? Lakini yeye anasema alhamdulillah nimepata kazi. Kwa hiyo safari hii inatufundisha kama alivyosema Sheikh Kicha, hii kuingiziwa mtu anakuja sijui kukusanyika, ya mambo ya ajabu ajabu tunataka hayaingiliki akilini. La sasa ndio unakumbushaje sasa? Yaani ina maana sasa haina maana basi, kama ndio kukusanyika hamna haja hata swala ya jamaa sasa. Swala ya jamaa maana yake nini sasa? Kama ndio mikusanyiko, ni kila mikusanyiko ni bidaa, ni haufai, ni nini? Maana ya swala ya jamaa ni nini? Ijumaa tunakuja kufanya nini? Hizi swala za jamaa za nini? Si kama jasali tu. Kwa hiyo safari hii imeenda baada ya hapo mtume ule mnyama ameanza safari, ikaenda ikafika sehemu. Baada ya kuletewa buraku ni nini kinafuata? Wasomaji, nikufanyaje? Safari ilikuwa endelea, alikutana nini cha kwanza? Wasomaji, ndio ameenda kuchukua juu. Alikuwa anasali swala gani pale? Alikuwa anatawasali tu. Kutawasali, sijui Kiswahili kutawasali semaje? Ni sehemu zile tukufu, sio? Yaani kama utalii sasa. Ile sasa tunachofundishwa pale elimu ya utalii. Kwa hiyo hata hao serikali inapohamasisha jamani tufanye utalii tu, ndio hiyo sasa ni utalii hapo. Alikuwa bana hapo mwenzako alikuwa hii hapa umefika majengo ya Shamu, hapa ni Madiana, utakuja kuhamia, yani utakuja hapa Madina. Baada ya hapo mji wa Nabii Allah Musa nini alifanya? Alifanya hivi. Kwa hiyo pale tulikuwa tunafundishwa nini? Utalii ni jambo ambalo kwamba lipo kisheria. Tufanye utalii, kutembelea zile sehemu tukufu, kwa sababu tutajifunza ndani ya ile matukufu yaliyoko pale. Mtume akaenda mpaka ikafika akakutana na Ifrita ukijini, akawa yule Ifrita anamtafuta kwa kizinga cha moto. Wanasema yule Ifrita ndo yule jini ambaye zama za Nabii Allah Suleimana, Ali Suleimana wakati yuko kwenye mahakama yake anawaambia jamani, kuna kiti kina mwanamke huko, ni nani ataenda kuniletea? Yule Ifrita alisema mimi nitaenda kwa muda wa masaa 6 kwa sababu nina nguvu, nitapambana na nitakileta kwa Balikisi. Lakini alitokea mmoja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wenye elimu ya kitabu, alimwambia mimi nitakileta kabla hujapepesa, kwa jicho nimeshakifikisha, na ile anasema ni hiki hapa. Ilibidi Suleimana ashukuru tu kwa kasi iliyokuwa. Sasa kwa kasi hiyo hao wenye mitandao wameshafikia hiyo, hata kama ni 5G hata kama ni 5G si mpaka kazunguke hivi ndio kamalize lile duara la WhatsApp. Sasa ule muda wa kuja kuzunguka hivi saa ngapi? Yeye jamaa tayari alishamaliza. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo tumefundishwa ya kunufaika nayo, na kwa kweli kwa wao watu ambao tumejitolea kuita watu wakakaa wakasikiliza haya, shida tu ni kinachotusumbua ni ile akili kwamba nitapata, lakini nimepata. Hata kama haya mengine ni bid'a, tumeambiwa kuna msosi, lakini msosi aya ipo waituimuna toama ala hubi miskini, kama mmetuita tuje tule, shida iko wapi? Sheikh Suluhu wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Asante. Mashaallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda mwisho, hatua ya mwisho, na mimi nitazungumza kidogo dakika mbili, hasa katika mapito ambayo mashehe zangu ambao wamepita hapo, kwamba safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufunza mambo mengi sana, hasa katika maisha yetu ya dunia. Na Allah aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid haram ila almasjid aqsa. Safari ni safari, kuna safari ya kawaida na safari ya masafa. Safari ya kawaida ni safari ambayo mtume alikuwa anatoka Maka na kwenda Madina. Ni sawa sawa na safari yako wewe ukianzia Mwanza kwenda Dodoma, Mwanza unakwenda Singida, Kondoa, safari za kawaida. Lakini safari ya masafa ni safari ambayo unatoka nchi kwenda nchi nyingine. Ndivyo ilivyokuwa safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatoka Maka anakwenda Baitul Muqaddas na kisha anainuliwa kwenda wingu wa kwanza, wingu wa pili, wingu wa tatu, mpaka anapokuwa amefika kule. Na ndio maana ukaona kwamba katika maisha yetu wataalamu walikaa chini wakafikiria, wakaangalia safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaona watengeneze chombo ambacho kinaweza kikaenda kwa uwezo wa la ilaha illa Allah. Na chombo hicho leo hii watu wanakitumia katika manufaa ya kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Chombo chenyewe ni ndege hii. Ndege hii ikitaka kuondoka hainyanyuki kama helikopta, lazima ianze chini kwanza. Unaona? Isra chini, alafu baadaye inafanyaje? Inanyanyuka. Kwa hiyo hata kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angelitaka kumnyanyua mtume pale pale Maka angemnyanyua, lakini ilikuwa na mafunzo kama alivyosema Sheikh Hashim hapa kwamba alitoka Maka kwenda Baitul Muqaddas, alafu kufanyaje? Akanyanyuka. Kwa hiyo ina mafunzo makubwa sana. Na katika funzo la pili la safari hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba mwanadamu ambaye anaishi duniani akijaribu kutazama mbingu ambayo Allah ameiumba, ukatazama mara nyingine kwamba hauoni kwamba kuna mabadiliko ndani ya mbingu, kwamba kuna kitu fulani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala labda amekikosea, utajua kwamba huyu ni la ilaha illa Allah. Lakini Allah anatuambia kwamba ndani ya baina ya mbingu na ardhi, wakati mtume anapanda hapa katikati hapa kuna malaika. Katikati ya mbingu na ardhi kuna malaika. Na baadhi ya wanazuoni wengine wanasema kila hatua moja kwenda katika wingu kuna malaika. Hivi kuna malaika wangapi? Yaani kila hatua moja kwenda hatua nyingine kuna malaika hapo. Na kuna malaika mmoja mkubwa sana, yeye kazi yake ni kuchunga nidhamu ya wale maibilishi na mashaitani ambao huko nyuma walikuwa na tabia ya kuweza kupenya kwenda kutaka kujua siri za katika wingu wa kwanza. Hiyo ni miongoni katika miujiza mikubwa sana ya safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika sehemu nyingine ni sehemu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Jibril alayhi salatu wassalam, Ilifikia mahala Jibril akamwambia Mtume, hapa mimi ndio mwisho. Sio inafahamika? Alimwambia hapa mimi ndio mwisho. Wama minna illa maqamu ma'lum, yani kila mmoja wetu ana sehemu maalum ya kufikia. Kwa hiyo Jibril alikuwa akihitaji kwamba hata hatua moja asogee mbele hivi, alikuwa anaonekana kama mshale, inabidi arudi nyuma. Akitaka kwenda mbele anaona kama mshale, nitakufa hapa, anarudi nyuma. Zamani Jibrilu alikuwa anaitwa Namusu. Zamani alikuwa anaitwa Namusu. Jibrilu limekuja baada ya safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril anamwambia nenda, Mtume anakwenda. Ikafikia hatua mahala Mtume anamwambia Namusu ambaye ni Jibril, Jibli, mbona hunijibu? Jibli, Jibli, kalamu ikaandika Jibril. Swali ala nabi. Kwa hiyo Mtume alipokuwa anakwenda kule alikumbana na pazia za nguzo za dhahabu. Yaani kila hatua anapokwenda Mtume anakwenda. Ndio maana Mtume ni nuru. Ilifika mahala Mtume akafikiria katika fikra yake kwamba huku nipoacha kule hakuna kiumbe chochote cha la ilaha illa Allah. Yaani kuna mahala alifika yuko peke yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku moja Sayyidina Ali kama Allah wajha alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya safari yake kwamba ulipofika kule uliona nini? Mtume alijibu kwamba nilichokiona siwezi kukihadithia. Aliona nini? Waislamu, aliona nini? Anasema kile nilichokiona mimi siwezi kufanyaje? Kukihadithia. Na Mtume anasema kwamba Allah anasema katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakusema uongo katika yale aliyoyaona katika safari yake. Leo kama Mtume angelisema uongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingemwacha kuwadanganya waumini wa Kiislamu na makaba fuadi, asingemwacha mshipa ule mdogo wa moyo Allah Subhanahu wa Ta'ala angeukata moja kwa moja kama angesema uongo.
Makadhaba alfuad.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza ukweli kabisa. Haya yote ni mafundisho ya Uislamu kwamba kuna sehemu maalum ukifika wewe lazima ujue hapa kuna maeneo ya watu. Leo hii kuna baadhi ya watu wengine wanaingia katika majumba ya watu bila kupiga hodi. Na inafika anakaa katika kochi inawezekana la mwenye nyumba. Unaona hiyo? Hodi ndio kishaingia ndani, anafika anakaa. Sasa wewe umekaa kwenye kiti hicho, unajua hicho kiti cha nani? Kuna wazee wengine katika mfumo wa nyumba anaweka kiti chake ambacho huwa anakaa, anaangalia jiografia yote. Sasa unafika unakaa, akija yeye atajua wewe ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo katika Uislamu unafundisha kwamba uwe na nidhamu, kwamba ujue hapa ni mahala pa nani, la kwanza. Lakini la mwisho kabisa Uislamu ni wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi sasa, alipofika katika mji wa Maka, walimshambulia Abu Jahal na wengine mshambulia kwamba tuambie ukweli na hivi na hivi. Ilifikia hatua Mtume aliletewa skrini. Unaona? Leo hii ukitaka kuangalia mambo ya nje ambayo yametokea nje, unapitia nini? Skrini. Leo hii watu ambao hawataki ushahidi wa safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wanapenda kuangalia nini? Skrini. Unaona ajabu hiyo? Ile skrini inakuonyesha wewe kwamba safari ya Mtume ilifikia hatua Mtume alishushiwa skrini pa akaanza kuambiwa. Unaona?
Dirisha la kwanza, mlango huo unapita. Anawaambia Makureishi wanastaajabu. Sasa leo hii Waislamu lazima tuangalie na tufuate haya yote ambayo mashehe zetu wanaongea. Mwisho Waislamu, siku ya Jumatano na penyewe kutakuwa na kisomo hiki cha safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawaalika Waislamu wote katika Markaz Saina Ibada juu kule, twende tukashikamane na ndugu zetu, wape nguvu katika jambo hili ambalo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, kabla ya dua ya Sheikh Zuberi, natoa shukrani kwanza kwa Sheikh wangu Sheikh Hashim kuungana na sisi pamoja na Sheikh Gicha pamoja na baraza la masheikh kata ya Kirumba wote kwa ujumla, wazee wangu, nawashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kila kheri, na waumini wote ambao wameacha usingizi, wameacha mambo yao, lakini wamekuja kusikiliza safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho, Sheikh wetu Sheikh Zuberi Ngariba atatufanyia dua ya kuhitimisha, na baada ya hapo wote tutatoka nje hapo kwenye korateni, tutanawa. Watu wazima watakaa kwenye baraza pale na vijana wetu watakaa pale chini kwa ajili ya kupata sadaka ambayo imeandaliwa, na sio na wasiwasi katika jambo hili. Na kama itabaki, kama kuna mtu atakuwa na mfuko basi atapata, kwa sababu umeandaliwa nguvu ya kutosha. Usiwe na wasiwasi. Inshallah, Sheikh Zuberi tufanyie Fatiha na dua kwa ajili ya kufunga jambo letu hili.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim.
Inshallah, kabla ya dua tusome Alam Nashrah tatu ili Mungu atuwekee wepesi, atuondolee bughudha na mabalaa na maradhi, ili tuweze kufika na miaka mingine inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Lam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak
Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا ربنا سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم وفق أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم وفقنا أمة محمد. اللهم يا ربنا لا تغضب أمة محمد، اللهم استر أمة محمد. اللهم إنا نسألك موجب رحمتك وعذائم مغفرتك برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والسداد والغنى والعفاف يا حي يا قيوم يا وهاب يا ذو الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا واغفر منهم آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمنا وأولادنا وأزواجنا وذرياتنا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.